Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, walillahi ma akhadha walillahi ma a'ta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni msiba wa kuondokewa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameondokewa na kaka yake Abbas, ambapo leo tuko hapa Bweleo, tutakuletea taarifa mwanzo mpaka mwisho zitakazojiri, namna gani jinsi ya mazishi yatakavyokuwa katika msiba huu na harakati na kuweza kuzungumza na watu hawa na wale mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo tumekita kambi kwa muda hapa kuweza kukuletea taarifa hizo kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibartv. Mimi ni Watamaaman, basi tuwe pamoja mtazamaji mpendwa mwanzo mpaka mwisho. Falyatafadhal mashkuran majura Watamaaman, ahsantu.
Leo tumefiwa na kaka yetu ambaye ni mbunge alimaliza muda wake wa jimbo la Fuoni, lakini vile vile ni mbunge ambaye anagombea kwa Chama cha Mapinduzi kutetea nafasi hiyo. Tayari ashajaza fomu na alishamaliza taratibu hizo za uteuzi zote, na Mwenyezi Mungu kapitisha kadari yake, amemkhitari, na sisi tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia fursa ya uhai wa huyu ndugu yetu ambaye ametangulia. Tunajua kwamba kama alivyotangulia yeye, kuna wengine walitangulia kabla yake, na wengine sisi sote, mimi ikiwemo mimi na wewe, tuko tunamfuata yeye. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nasema kilichotoka kwake kinarejea kwake, na tunamshukuru, tunamwomba tujalie kheri na ya baraka zaidi, awe mfariji kwetu sote, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanaenda katika ule utaratibu wa kila mtu na wakati wake. Na jambo likitokea limetokea kwa mujibu wa kadar, tunapaswa tulipokee, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa subra, tumwombe la kheri zaidi, na tumwombee yule ambaye ametangulia maghfira, rehma, awe na kauli thabiti na aepushwe na aina zote ambazo zinaweza zikawepo za adhabu, bali awepo katika mapokezi mema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ratibu ni kwamba kesho tukijaliwa, katika mubashara wa sala ya Ijumaa, baada ya sala yake tutasali maiti. Tutamsalia maiti katika msikiti wa Jamia Zanzibar almaarufu msikiti wa Kabus. Kwa hiyo pale tunategemea kuanzia saa 4:30 tutaanza ratiba ya visomo pale. Tutaendelea nayo mpaka pale ambapo hutuba itatuondosha kwenye visomo, tuingie kwenye hutuba, tufanye ibada ya Ijumaa. Na tutakapomaliza pale tutasalia maiti, na baada ya pale tutaondoka, tutaelekea Mangapwani. Mangapwani ndipo ambapo alipolala mzee Al Hassan Mwinyi na alipolala kaka yetu mkubwa Sheikh Hassan bin Ali Hassan Mwinyi. Sasa na huyu Sheikh Abbas bin Ali Hassan Mwinyi naye atakuwepo pale pale ambapo walipolala kaka na baba. Na hilo jambo litafanyika baada ya sala ya Ijumaa. Tukitoka pale katika msikiti wa Kabus, basi tutaelekea Mangapwani. Lakini utaratibu tulioweka ni kwamba kwa wenzetu ambao watakuwa wako maeneo ya Mangapwani, Bumbwini, Fujoni na maeneo mengine ya karibu na kule, wasipate shida, waje zao mpaka mjini alafu warejee Mangapwani. Wao waende moja kwa moja Mangapwani. Mangapwani kuna msikiti, itasaliwa Ijumaa pale, itasaliwa maiti. Tukirudi na tukishafika pale sisi kutoka mjini, watapata tabaruku pale pia ya kusalia maiti, na baada ya hapo tutafanya kutabaruku na kufanya utaratibu wa kuzika. Na hapo pia tutatoa na wakati huo tutatoa na tangazo kuhusiana na utaratibu wa tahtimu ambayo tunataraji biidhnillah tutaifanya siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi tunataraji itakuwa mida ya alasiri, lakini ratiba hasa tutaitoa vizuri na mahala wapi itafanyika tutasema, lakini mipango ndo kama hivyo. Na nadhani tukifanya taratibu yake basi pia tutawakumbuka na ndugu zetu wengine wote, wazee, ndugu, jamaa, Wote waliotangulia kwa mujibu wa utaratibu na mila yetu ya Waislamu na hususan watu wa tarika.
Asante. Kwa hiyo
Tupo kwenye msiba, kweli msiba wetu sote. Mimi nimefanya kazi na Mheshimiwa Abbas Mwinyi nilipokuwa mkuu wa wilaya ya Magharibi B, kwa sababu yeye alikuwa mbunge ndani ya wilaya ya Magharibi B, kwa hiyo tulifanya kazi sana. Sikuwa na mazungumzo ya nje ya ofisi sana, lakini tunapokaa kuweka mikakati ya namna gani ya kuwahudumia wananchi wa eneo lile, basi tulikuwa tunakaa pamoja. Ni msikivu kwa sababu kwa nafasi zetu wakuu wa wilaya tunaposimamia utekelezaji wa ilani ni lazima tufanye kazi na wabunge, wawakilishi na madiwani. Kwa hiyo mara kwa mara nilipokuwa nafuatilia utekelezaji kwenye eneo lake nilikuwa namuita, akiwa hayupo anaomba radhi. Ni katika kitu ambacho namkumbukia hiko kwamba alikuwa ni mwepesi wa kuomba radhi ikiwa kashindwa kufika kwenye eneo ambalo tulikubaliana. Sasa huo ndo ubinadamu, kwa sababu wengine angeweza kuona tumie mbunge anayeniita mkuu wa wilaya pengine mdogo, lakini kwa yeye halikuwahi kutokea hilo kwamba tunaagana kwa ajili ya kazi zetu za kuwahudumia wananchi, na inapotokea kwa bahati mbaya anashindwa, basi alikuwa anatuma message au anaagizia kwa wasaidizi wake na shughuli zetu zinakwenda.
Kwa hapa nyumbani kwa mzee, kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi, ambapo nimekuja kwa ajili ya kumfariji kufuatia taarifa ya mshtuko, ambapo sisi kama familia, sisi kama viongozi tumepokea taarifa hii kwa mshtuko sana, kuondokewa na kiongozi wetu ambaye pia alikuwa ni mtarajiwa mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Fuoni. Kazi ya Mungu tunasema haina makosa, lakini kwa kweli ni pigo kubwa, tumeumia, lakini tunasema tu basi tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Na katika hili tukasema basi nije kwa Mheshimiwa Rais hapa nyumbani kuja kutoa mkono wa pole, lakini kuja kumfariji, na kwa sababu huu msiba ni wetu sote, sina sababu ya kukaa mbali na mzee, ndio maana nikasema nije nyumbani hapa kuja mkono wa pole. Na kwa kweli umetushtua msiba huu, na kwa kweli tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi ambao bado tuko safarini, katika hii safari ni ya kila mmoja, basi Mungu ampokee, amweke mahala pema peponi mzee wetu, kaka yetu, marehemu Abasi Ali Hassan Mwinyi, ambaye Mungu imempendeza leo hii kuchukua roho yake, na tukitumainia kwamba kwa matendo mema ambayo amekuwa akiwatumikia wananchi wa Fuoni, lakini Wazanzibari kwa jumla, kama mbunge katika kipindi chote kilichopita, naamini kabisa kwamba dua zetu, sala zetu, kwa kila mtu kwa imani yake, basi Mungu atazipokea.
Tumepokea masikitiko makubwa kwa kuondokewa na mwenzetu, mgombea mwenzetu, na bahati nzuri Mheshimiwa Abasi tuliingia pamoja toka 2015 kama sikosei, tukafanya kazi katika wilaya ya Dimani kichama, lakini pia mkoa tulikuwa pamoja kati ya majimbo 10, lakini kwa wilaya ya Dimani ni majimbo 5 pamoja na jimbo la Fuoni. Kwa kweli nilikuwa nimefanya naye kazi kwa pamoja na kwa ukaribu, na mara nyingi mwenyewe alikuwa akiniita sister. Kwa kweli sio kuniita sister kwa kuwa mimi ni mkubwa, lakini kwa heshima mara nyingi alikuwa akiniita hivyo. Na mara ya mwisho wakati tunapeleka fomu, tunarudisha fomu, tulikuwa naye, tuko naye wote. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Sisi kama binadamu kubwa letu kusema sote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Kwa kweli ni kiongozi alikuwa mtulivu sana, mpole, hakuwa na shida na mtu, na alikuwa akitekeleza majukumu yake ndani ya jimbo la Fuoni katika kipindi cha miaka 10 ambayo tulikuwa tukifanya kazi kwa pamoja. Na tukisema kwamba Mheshimiwa Abasi hatujui tumuelezee vipi, lakini ni kiongozi mwenye busara na mwenye kupenda watu. Mara nyingi akikosea yeye sana kubwa neno lake anapenda kusema samahani. Samahani, naomba basi mnisamee, naomba radhi hivyo. Lakini alikuwa kiongozi mwenye maono na mwenye imani kwa wale aliokuwa akiwaongoza, hasa jimbo la Fuoni.
mtazamaji wa Zinjibar TV, kama ilivyo tulisema tunakuja hapa katika msiba wa kaka yake Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na mengi yamezungumzwa Kuhusiana na watu ambao waliokuwa wakimfahamu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hakika alikuwa ni mtu wa watu kweli, ni mtu wa kheri sana sana sana. Basi sisi hatuna la ziada kwa siku ya leo isipokuwa tu kama alivyozungumza hapa kiongozi miongoni mwa viongozi katika familia kwamba msiba utafanyika siku ya kesho panapo hai na majaliwa katika msikiti wa Jamiu Zinjibar, ndivyo ambapo atakapoondokea maiti kuelekea katika ardhi ya Manga Pwani, ndipo ambapo atakapokwenda kustiriwa pale. Basi tuwe pamoja mtazamaji mpendwa, mwanzo mpaka mwisho kuweza kukuletea taarifa hizi mbali mbali kutokea hapa Bweleo mpaka kesho panapo haina majaliwa Masjid Jamiu Zinjibar hadi Manga Pwani ambapo atakuwa ni mwenye kuhifadhiwa. Hatuna la ziada kutokea hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kuishukuru crew nzima ya Zinjibar TV, DOP Director of Photography Kahale, asante. Asante mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Professor Alhaji Sheikh Salum Mardhia. Mimi ni Watamaman mpaka mara nyingine, wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullahu khair. Shukran wa mahajurin, ahsantum.